Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutekeleza sera ya uvuvi ya mwaka 2015 ambayo pamoja na mambo mengine inaelekeza kuweka mazingira mazuri katika kuwawezesha wavuvi na wawekezaji kuendesha biashara ya uvuvi kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akifungua bunge rasmi, Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 20 Novemba mwaka 2015, katika hotuba yake alielekeza kupitia na kuangalia tozo zote ambazo ni kero kwa wananchi ili ziondolewe. Vile vile, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inaelekeza kuwezesha wavuvi wadogo kwa kuwaondolea kero mbalimbali zikiwemo tozo zisizo na tija. Ili kutekeleza maelekezo haya, wizara yangu katika bunge la bajeti ya mwaka 2017-18 ilitangaza kuondoa ada na tozo mbalimbali ambazo zilionekana kuwa ni kero katika sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ada na tozo zilizoondolewa katika sekta ya uvuvi ni kama ifuatavyo. Moja, ushuru wa kaa hai waliozalishwa na kunenepeshwa wanaouzwa kwenda nje ya nchi. Mbili, tozo ya cheti cha afya baada ya kukagua mazao ya uvuvi ambayo ni shilingi 30,000. Tatu, ada ya ukaguzi wa kina wa kiwanda ama ghala kila robo mwaka ambayo ni shilingi 100,000. Na nne ni tozo ya usafirishaji, yani movement permit, ambayo kuanzia kilo 100 mpaka tani 1 ni shilingi 5,000, tani 1 mpaka tani 5 ni shilingi 10,000 na tani 5 mpaka kuendelea ni shilingi 30,000 na zaidi ni shilingi 50,000. Lakini tozo namba 5 ambayo imefutwa na wizara ni ada ya usajili wa chombo cha uvuvi kilicho chini ya mita 11 kwa wavuvi wadogo ambayo ni shilingi 20,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha kuwa mabadiliko ya tozo katika sekta ya uvuvi yanatekelezwa na watendaji wa halmashauri, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia Wizara ya TAMISEMI imeshatoa maelekezo kwa halmashauri husika kusitisha mara moja tozo ambazo zimefutwa na serikali. Aidha, wizara inafanya marekebisho katika kanuni za uvuvi za mwaka 2009 ili kuendana na mabadiliko hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine wote kupitia halmashauri zetu kuhakikisha kuwa maagizo haya kuhusu tozo zilizoondolewa na serikali yanatekelezwa.
Mheshimiwa Mkundi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tozo nyingi katika hizi zilizoondolewa si zile zinazomgusa moja kwa moja mvuvi. Wavuvi katika Ziwa Victoria hususani wanasumbuliwa sana na leseni, kwa mfano wanazopaswa kulipa wanapotoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Kuna ushuru wa uvuvi kwa mfano na tozo nyingine za SUMATRA na maeneo mengine. Sasa kwa sababu nyingi katika hizi ziko chini ya sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003, serikali sasa haioni sababu ya msingi kabisa kuleta sheria hii bungeni ili bunge liweze kuipitia na kuifanyia marekebisho. Lakini swali la pili, kwa taarifa nilizonazo Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtaalamu mbobezi kwenye eneo hili la uvuvi na unatoka kwenye eneo la wavuvi, kwa hiyo unaujua vizuri uvuvi, na kwa sababu matatizo mengi ya wavuvi hususan eneo la Ukerewe yanazungumzika, je, uko tayari sasa Mheshimiwa Waziri, baada ya bunge hili tuweze kuandamana kwenda katika visiwa vya Ukerewe upate fursa ya kuzungumza na wavuvi na kusikiliza kero zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi kumjibu rafiki yangu Mheshimiwa Mkundi, mbunge wa Ukerewe, maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza anasema kwamba tozo nyingi zilizofutwa sizo zile ambazo ni kero hasa inayowasumbua wavuvi, na akatuomba kupitia mabadiliko, kuleta mabadiliko ya sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003. Naomba nimhakikishie tu kwamba matakwa yake haya tunayachukua na tayari serikali ipo katika mpango wa kuboresha moja ya sheria ya uvuvi ya mwaka 2003, sheria ya 22 namba 22, na kupitia kanuni mbalimbali ambazo zitakwenda kuboresha kwa maana ya tozo hizi zilizofutwa sawa na majibu yangu ya msingi. Lakini nataka nimhakikishie hizi tozo, hasa ile ya movement permit iliyofutwa, ilikuwa ni kero kubwa kwa wavuvi wetu, na ndiyo maana serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ikaona iifutulie mbali. Na nataka nimhakikishie ya kwamba kilichobaki ni usimamizi wa kuhakikisha movement permit haiendelei kutozwa. Na jambo la pili ni la kwenda Ukerewe. Ni kweli mimi ni mvuvi na uvuvi ni maisha yetu. Nataka nikuhakikishie rafiki yangu ya kwamba tutafika Ukerewe kwenda kuzungumza na wavuvi na kwenda kuwatoa majakaloho yote yanayowasumbua. Asante sana.